Katika miaka ya hivi sasa mwanamke amekuwa ni mbunifu, amejitoa na kuachana na utegemezi ukilinganisha na hapo awali, ambapo kwa sasa mwanamke ameamua kujikita katika masuala mbalimbali ikiwemo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Lakini pia mwanamke amekuwa na mwamko na kuendeleza familia kwa kufanya kazi mbalimbali za mikono ili kuondokana na hali ngumu ya maisha. Katika kipindi hiki tumeangaza Bi Mwajuma Mahadhi Musa na Bi Khadija Isa Yusuf ambao wameamua kuungana kwa pamoja na familia zao kuanzisha vikundi vyao ambavyo ni Didayuka na Mag Group. Katika shughuli zao hizo wanatengeneza vitu mbalimbali vikiwemo sabuni, losheni, mafuta ya nywele na ngozi na vitu mbalimbali kwa kutumia malighafi ya mitishamba na vitu vya asili. Harakati zao hizo huzifanya kwenye vituo vyao vilivyopo hapo Magogoni, wilaya Magharibi B, Unguja. Bi Mwajuma ambaye yeye ni kiongozi wa Mag Group anatueleza juu ya historia yake na lengo la kuanzisha shughuli hizo.
Jina langu mimi Mwajuma Mahadhi Musa, mimi ni mjasiriamali. Nafanya kazi zangu hizi pamoja na mwenzangu ambaye ni Khadija. Ye kampuni yake anaita ni Didayuka na mimi kampuni yangu naita Mabu Group. Lakini katika ufanyaji wa kazi zetu sote tunafanya pahali pamoja. Shughuli zetu kubwa sana sisi ni utengenezaji wa sabuni za aina mbalimbali. Utengenezaji wa shampoo, jiki, sabuni za maji, lotion, scrub hii yani tunaita singo. Ndio shughuli zetu kubwa ambazo tunafanya. Sabuni zetu hizi tunatengeneza za aina mbalimbali. Lakini sana sisi katika bidhaa zetu tumejikita katika kufanya bidhaa za organic. Tukisema organic ni bidhaa zile ambazo hatutii sumu ya aina yoyote au hatuongezi kitu chochote cha urembo. Kama sabuni yetu hii hapa tumetengenezea mronge. Mronge halisi, hii sio rangi. Haya ni majani ya mronge ambayo tumechanganya pamoja na sabuni yetu, tunatia na asali. Tukija hapa sabuni hii tumetengenezea mchele pamoja na parachichi. Tukija sabuni nyingine hii tumetengenezea mchele na manjano. Zipo na sabuni nyingi tu, kuna sabuni za ubuyu, kuna sabuni za mwani, tuna sabuni za liwa, sabuni za aina mbalimbali. Na kama hapa mnaponiona nimekaa katika hii bustani yangu, kuna baadhi ya sabuni tunatengenezea majani haya mbalimbali ambayo tumepanda wenyewe humu ndani mwetu. Kama huu hapa ni mshubiri, kwa hiyo tunatengeneza pia sabuni za mshubiri, tunatengeneza mafuta ya mshubiri. Kwa hiyo baadhi ya miti tumepanda ndani, tunatengenezea bidhaa zetu. Tunatengenezea shampoo hii. Shampoo hii tunakoroga pamoja na asali. Tuna mafuta yetu haya ya nta. Nta lile sega la nyuki tunafanyia mafuta yetu haya. Ni mazuri tu kwa kujipaka pamoja na kwenye nywele tunatumia. Mafuta haya haya ya nta mengine tunatengenezea ya dawa zaidi, ambayo haya na haya yako tofauti. Lakini yote hii ni nta, isipokuwa haya unayaona meupe, haya na rangi. Hii si rangi, huu ni mshubiri. Tunatengeneza mafuta yetu, tunakorogea, tunachanganya na mshubiri. Na tuna mafuta ya nazi ambayo pia tunatia mshubiri. Vitu vyetu vyote tunavyotengeneza hapa ni tunatengeneza vitu vyetu asili kabisa kwa kutumia. Hili ni singo, mambo yetu haya si akina mama, tunatengenezea miti asili pamoja na asali. Katika kukoroga tunakorogea na asali katika kuboresha ngozi zetu. Toka tuanze kufanya biashara yetu hii, huu ni mwaka wa 3, na ujuzi tumepata katika, sijui nitasema shirika Smida.
Mshakujua Smida? Smida ndo tulikopata mafunzo yetu haya. Smida wanajiita wenyewe viwanda vidogo vidogo na vya kati. Pale ndo tulipopata kufundishwa masuala haya ya ujasiriamali. Na pale ni kituo kile cha wanalea wajasiriamali na wanafundisha wajasiriamali wengi. Kwa hiyo pale ndo tulipopata ujuzi wetu, na mpaka leo tukikwama au tukitaka chochote tukienda pale tunasaidiwa, ama hata tukiwapigia simu tu wanaweza kuja na kutusaidia. Kwa upande mwingine wa hivi vitu vya asali, mimi ni mfugaji wa nyuki na pia ni mwanachama halisi wa ZABA, Jumuiya ya Ufugaji wa Nyuki Zanzibar, ambayo iko Kitogani. Na kule nako pia tumepewa mafunzo ya kusarifu vitu vingine badala ya kupata ile asali. Tunafuga nyuki wetu, lakini tunapata asali, tunapata nta. Kwa hiyo nta ndo tunatengenezea mafuta, tunatengenezea mishumaa, tunatengenezea batiki, na kule nako pia tumepata ujuzi huu. Asali ile tunatengenezea sabuni, kwa sababu hizi sabuni zetu hizi za dawa, sabuni dawa halisi hasa hizi tunatengenezea miti shamba pamoja na asali yenyewe. Kwa hiyo hizi tunasema ni sabuni dawa. Kwa hiyo mafunzo tumepata sehemu mbili tofauti. Tulipokwisha kumaliza kupata mafunzo haya, mimi na mwenzangu tumekaa kitako, tumeamua tufanye kikundi, lakini kikundi ambacho ni cha familia, yeye na watoto wake na mimi na watoto wangu. Lengo letu ni kujikwamua katika masuala ya kiuchumi, pia tukiwajenga watoto wetu ambao na wao sasa hivi wanaibuka, wanakuwa wakubwa, na wao wasiwe tegemezi, na hususan watoto wetu wote tuliowatia katika masuala haya ni wanawake. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kujikwamua kiuchumi pamoja na kuwaendeleza watoto wetu, na wao baadaye watapokuja kuwa wakubwa, na ndio washakuwa wakubwa, ili waweze kujiendeleza wao wenyewe, kwa sababu kama sasa hivi wanaweza kutengeneza hizi bidhaa, wanashiriki katika maonesho, katika matamasha mbalimbali, tayari tushawawezesha kiuchumi watoto wetu. Hilo ni lengo kubwa letu.
Naye Bi Hadija Isa Yusuf ambaye ni kiongozi wa Didayuka Products anatueleza hatua za utengenezaji wa sabuni ya ubuyu ambayo ni moja kati ya bidhaa wanazotengeneza katika mradi wao huo.
Ukitaka kutengeneza sabuni za ubuyu, basi unatayarisha vifaa. Kifaa cha kwanza mafuta, pili caustic, kopo la kupimia, tuna ubao wa kuwekea sawa sabuni yetu, kijiko cha kukorogea, tuna plastiki, tuna mbao ambayo ya kumiminia alafu tunaiwekea plastiki, tuna mwiko,
Hiyo kitu plastiki itaondoka kwa upepo.
tuna ubuyu wenyewe. Unaona? Na ubuyu wenyewe. Natengeneza sabuni yetu ya ubuyu. Ili hapa ndo kopo letu la vipimo. Kwanza tunatia mafuta yetu lita 2.5. Tia mafuta yetu lita 2.5. Haya mafuta yetu ya chicha, Tunatumia mafuta ya chicha. Haya. Hii ni lita 1. Ya pili tunatia na nusu. Nusu yetu itafika mpaka kwenye 50. 500 hapa.
Haya, nusu yetu 500. Haya, tukimaliza hapo tunachukua ubuyu wetu, vijiko vya kulia vingapi? 5. Tunatia kwenye mafuta yetu. Tunauchanganya huu mpaka tunauchanganya na mafuta ubuyu mpaka uchanganyike. Haya, tayari ubuyu wetu naona tayari ushachanganyika na mafuta. Kisha kuchanganyika ubuyu wetu na mafuta, tunachukua caustic. Tukitia mafuta lita 2.5, caustic tunatia 1.25, na kwa mara mbili yake, nusu yake ile. Kwa hiyo tunatia caustic na robo. Hii hapa ni moja. Robo yetu itafika mpaka 250. Haya, nayo hapa tayari koroga nalikamata do lako vizuri, tayari kwa kuchanganya mchanganyiko wetu. Mkono unakorogea ndo huo huo, ubadilishi mkono kama ukapelekea upande huu, unakokwenda ndo huko huko. Mchanganyiko wetu unaonyesha tayari, ushaona kumimina. Tray yetu ushatayarisha, iko tayari. Tia plastiki kwa sababu ukiweka kwenye tray tupu ukatoa kuja kukata itakuwa haibanduki, itaganda na tray. Lakini ukitia plastiki ukija kukata, kwanza unatoa nini hii plastiki unaitoa inakaa vizuri, alafu tena unaikata vizuri. Utakuja kuona kule kwenye kukata. Tandaza vizuri kama keki. Hakikisha imekaa imejaa mote, isikuwa ina nafasi. Kukauka hii inachukua masaa 3 mpaka 4 ili uweze kuikata vizuri. Naitoa yote mchanganyiko wetu.
Tayari kwa kuweka sabuni yetu vizuri, ili ikija kukata juu iwe sawa sawa. Shaiweka upande mmoja, unaizungusha upande wa pili ili isifanye uko mlima huko ikawa chini. Haya, sabuni yetu ishakuwa tayari. Hapa sabuni yetu tayari kwa kuwekwa na kukauka, kisha tujikata. Kila tray moja tuhakikishe imetoka sabuni vipande 25. Kwa hiyo katika kukata yako
Likamate lile chini.
sasa hapo tunaishia chekauke, kisha kukauka. Unaona hii ndo bado haijakauka vizuri. Kila ikikauka sabuni ndo inapokuwa ina povu. Unaiona? Kwa hiyo sabuni yetu ina povu la kutosha, na ikikauka zaidi inakuwa ina povu zaidi. Ndio sabuni yetu ya mchele ya nini, ubuyu, lakini pia ya mchele. Haya nawe, haya.
Je, ni zipi njia wanazotumia kupata malighafi wanayotumia kutengeneza bidhaa hizo?
Malighafi zetu tunapanda sisi wenyewe. Na kwa nini tumethubutu kupanda? Kwa sababu mimi ni mwalimu wa kilimo. Mimi ni mwalimu wa kilimo. Kwa hiyo Naweza yani ni ubunifu, ni jambo la kawaida kwetu sisi walimu wa kilimo kukuta ndani ya nyumba ya mwalimu wa kilimo ina kila kitu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Tumepanda miti yetu hii ambayo hatupati tabu, tunatengenezea sie wenyewe. Mbali ya hayo, hata taka humu ndani mwangu mimi situpi. Na eneo ambalo lile pale ninazalisha taka, ninazalisha mbolea. Yaani namwaga taka, natia na jivu, natia na dongo kwa lea kabisa. Halafu nafanya inavyotakiwa ili kwa muda wa mwezi au miezi mitatu tayari nimeshapata mbolea safi ambayo natia humu. Hata mbolea mimi sinunui. Mbolea nawivisha mwenyewe kwa taka zangu ninazotoa nyumbani mimi mwenyewe. Halafu tunaotesha miti yetu hii. Na hii miti inatusaidia katika kufanya biashara zetu hizi hapa. Huu hapa mshubiri ambao tunatengenezea sabuni, tunatengenezea mafuta ya loshani, tunatengenezea mafuta ya maji ya nywele. Hapa pana mzamda. Huu hapa mzamda. Nao pia tunatumia katika kutia katika vitu vyetu mbalimbali. Hata katika kula tunakula. Huu hapa, hii tunaita basil. Ni mti ambao huu tunatumia kwa gesi, hata katika mapishi tunatumia. Basi kuna na miti mingi tu imo humu ndani ambayo tunatumia katika bidhaa zetu hizi tunazotengeneza.
Bi Mwajuma anatueleza namna ya njia wanazotumia kusambaza bidhaa zao sambamba na kutafuta masoko.
Njia za kusambaza biashara zetu, la kwanza ni kujitangaza kama hivi, la pili tunashiriki katika maonesho mbalimbali, tunashiriki katika matamasha mbalimbali. Kwa hiyo mle tunauza bidhaa zetu. Tumetumia njia mbalimbali. Kwanza tunarudi katika watoto. Kama mwenzangu Dida Yuka na wangu mimi, watoto wetu wawili tuliwapeleka chuo cha amali Mkokotoni, wakasoma kule, wanasomeshwa masuala ya ujasiriamali. Kwa hiyo mtoto wetu mmoja yeye anatengeneza hizi packaging kwa kupitia chuo cha amali. Tumepeleka chuo cha amali, amesoma na alipomaliza tumemfungulia duka, anaendeleza kazi za ujasiriamali. Kwa hiyo yeye la kwanza anatengeneza packaging hizi, na yeye ndo anokaa hapo dukani anauza. Kwa upande wa bidhaa zetu, alhamdulillah soko lipo kwa sababu tayari tumefungua duka, bidhaa zetu tunaweka dukani. Halafu baadhi ya vitu vingi tunafanya sisi wenyewe kama vile nilivyokuambieni, kama tuliwasomesha watoto wetu katika njia hizi hizi za ujasiriamali, kwa sababu kama boksi sasa hivi wenzetu wanaagizishia Tanzania bara, lakini sisi tunatengeneza wenyewe boksi zetu kwa kupitia mtoto wetu ambaye tayari tumempeleka chuo cha amali, amesoma, amefunzwa vizuri na tayari amejiajiri yeye mwenyewe katika njia ya kusema tunawasaidia watoto na kuwapa ajira zao bila kutegemea ajira serikalini. Kwa hiyo soko sie tunalo, tunauza, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, na katika maonesho ya aina mbalimbali tunakuwepo, tunafanya biashara.
Lakini pia Bi Mwajuma na Bi Hadija licha ya kuwa wajasiriamali lakini pia ni waajiriwa. Je, wanajigawa vipi katika kutekeleza majukumu yao ya kitaifa na familia zao?
Mimi ni mjasiriamali na pia mama nyumbani, na hapo hapo ni mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo mimi ni mjasiriamali ninaitengeneza bidhaa mbalimbali, sabuni, masingo, mafuta, sabuni za maji, jiki, zote mimi natengeneza.
Najigawa asubuhi natoka na kwenda zangu kazini. Tunaingia kwa shifti pale, tunaingia asubuhi, tunaingia na mchana. Asubuhi natoka naenda zangu kazini, saa 7 nikirudi nafanya shughuli zangu hizi. Na ukiangalia dukani tumemweka kijana ambaye ni mwenetu, anaendeleza kufanya hizi shughuli. Sisi tunaweza kufanya hapa sabuni na mafuta na kila kitu tukapeleka dukani, kijana kule yupo tayari amemaliza chuo, amekaa kitako, anashughulika na nini na hii bidhaa. Muda naupata sana tu, kwa sababu pia hapa mnaponiona mimi ni mfanya mazoezi. Kwa hiyo natoka alfajiri, kama nikiingia kazini mchana, na kwenda zangu mazoezi, saa 1 mazoezi nimesharudi, Nafanya shughuli zangu za nyumbani, saa 4 nakwenda zangu kazini, saa 10 nimesharudi, nafanya shughuli zangu hizi hapa na shughuli zangu za ndani nafanya. Muda naopata sana ni kujigawa tu we mwenyewe, na wakati una malengo. Mie tayari nina shughuli hii hapa naifanya kwa sababu ya maslahi yangu na watoto wangu, basi lazima utajipanga na muda utaupata. Hoja uzima tu, uwe mzima tu.
Kwa pamoja, Bi Mwajuma na Bi Hadija wanatueleza mafanikio yaliyopata tangu kuanzisha mradi wao huo pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo.
Faida tunapata. Maana faida moja kuweza kununua mashine za kubwa tu za printing, tumetoa katika mtaji wa sabuni na kumfungulia kijana wetu duka na akaanza kufanya hii kazi. Kwa sababu hatufanyii sisi tu hizi box. Hizi box anafanya biashara. Anatengeneza pale, anauza, na sisi zetu tunafanyiwa hapo hapo, lakini ni kwa manufaa ya mtoto wetu ambaye tumefanya nini? Tumemsomesha kwa lengo na madhumuni ya kufanya kazi hizi za ujasiriamali.
Faida nimepata kusema ukweli, kwa sababu nimesomesha mtoto, na mtoto huyo nilipomaliza kusomesha nikaona bora asibweteke nyumbani, kwa sababu watoto unajua tena nyumbani mara watapata vishawishi vya hapa na pale. Kwa hiyo nikaona bora nimfungulie duka lake, na nimemsomesha mambo ya IT designer. Kwa hiyo IT designer ana design boxi, mabango ya barabarani, sticker, business card, yani anatengeneza vitu vingi. Kila design, kadi za maharusi, yani vitu vingi anatengeneza kusema kweli, business hizo, vitu vingi anatengeneza kwa sababu yeye ni designer. Kwa hiyo nilivyoona vile ndo nikamfungulia mwenyewe, nikamfungulia mlango na anafanya kazi shughuli zake hizi zote. Kwa hiyo nimepata manufaa mazuri sana kwa sababu hizi boksi tulikuwa tunaziagiza daa, na dawa hata ifike hapa tunakuwa inachukua muda na kosti. Lakini kwa sasa hivi yeye anatutengenezea bei rahisi na muda unaopata kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, faida kubwa tumeipata kwa hiyo. Pata kusomesha watoto na watoto wamepata kuleta mafanikio.
Changamoto zipo. Changamoto zipo. Unaweza kwenda kwenye maonesho, akaja mtu akasema labda hizi boksi mbaya na haziko katika viwango. Ushafahamu eh? Sabuni hii akaitoa makosa. Ushafahamu eh? Kwa hiyo changamoto za biashara zipo. Tunatumia malighafi za time nyingine kama hizi sabuni, tunatumia malighafi ghali, tunatengenezea asali. Mtu unaweza kumwambia shilingi 1500 akaona ni kubwa, akataka umuuzie 800 wala 1000 isifike. Unaweza kumfahamisha jinsi ya zile gharama, na yeye zile gharama akaziona kubwa, akaona bora basi. Yani kama kukukatisha tamaa, ushafahamu. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini kwa vile tumepata elimu ya ujasiriamali sehemu mbalimbali, tunapambana nazo.
Haya, changamoto tunazozipata ni kwa wateja. Kama alivyosema mwenzangu, naweza mtu akachukua kitu akakwambia kitu chenyewe kumbe hivi, anaweza sabuni yenyewe shingapi hii sijui, bora niuzie shingapi. Mali ghafi hizi mali tunazonunua ni ghali sana, hasa ukija hayo mafuta, bei hizi kastiki, hivi vitu vingine vingine, kwa sababu asali hizo vyote vitu vyake ni cost. Kwa hiyo changamoto sana tunazozipata ni katika wateja, kidogo wanataka urahisi.
Hata hivyo, Bi Hadija ameshauri familia nyingine kuanzisha mashirikiano ya pamoja kwa kuwashirikisha kwa pamoja watoto wa kike na wa kiume katika shughuli za kuleta maendeleo ndani ya familia zao.
Mwenzangu kapata hili.
Sisi tulichoamua mimi na mwenzangu ni kuwa kitu kimoja, kwa sababu hizi shughuli zetu zinaendana na tumesoma pamoja. Kwa hiyo tunachoamua tukakaa wenyewe tukasema mpaka sasa hivi biashara yetu inatuendelea hivi, basi tufanye watoto wetu tuwasomeshe, tuwapeleke chuo, tukashauriana kwa pamoja. Kwa hiyo tulilolifanya watoto wetu tukawapeleka chuo, mmoja tukampeleka Mbadala akasomea ushoni, mmoja tukampeleka Kwerekwe, lakini skuli ndo hiyo hiyo ya elimu amali, tukampeleka Kwerekwe akasomea designer IT. Na tunachokifanya mimi na mwenzangu tunashauriana, maana hata hii TV ulivyonipigia Mimi kwanza sikusubutu, maana mimi nina kwangu. Kwa hiyo ningesubutu ningemwita kwangu, nikarekodi peke yangu, ushanifahamu. Lakini siwezi nikamkiuka mwenzangu kwa sababu hivi vitu tumeanza wote pamoja. Kwa hiyo nikasubutu kumwambia mwenzangu kwamba kuna TV. Kwa hiyo tumwite huku kwako huyu TV ili tufanye mambo yetu pamoja, tujitangaze wote kwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunaambizana na makosa madogo madogo, sio kama hatukosani, tunakosana, lakini makosa madogo madogo tunastahamiliana na tunafahamishana, yanaisha, tunaendelea na maisha yetu. Mpaka sasa hivi ndo tuko hivyo. Mimi nasema wanawake kwanza tupendane. Tunapounda vikundi vyetu tusiwe tayari tukaoneshana dosari, huyu anajua, huyu hajui, huyu, sote pale tunafanya kitu kimoja. Kwa hiyo tunaposhikana, tutaposema tunafanya kikundi chetu wanawake, kwa hiyo tuwe tuna mshikamano, kinachoamuliwa kimeamuliwa kwa mshikamano. Basi mimi naamini tutakuwa tunaendelea katika vikundi vyetu. Tupendane, tusaidiane, basi hapo mimi naamini kwamba vikundi vyetu vitakuwa vinaendelea kwa vizuri sana. Lakini ndo baadhi ya wanawake ndo tunakuwa kama hivyo, analolisema huyu, huyu silo. Yaani anakuwa msemaji awe yeye tu, mwenziwe asiwe msemaji. Kwa hiyo hapo lazima tunakuwa kidogo tunakuaruzana. Lakini kama tutakuwa jambo la fulani limetolewa, hebu tulichambueni, tunalichambua lile lengo. Lengo ni zuri. Kwa hiyo hebu tufanyeni tuwe kitu kimoja, wanawake sote tuwe kitu kimoja, tupendane. Huo ndo wito wangu kwa wanawake, tupendane, tushirikiane, tusaidiane na tusiwe wachoyo katika mambo ya kutokusaidiana. Tusaidiane. Mwenzetu anakuja kama hivi, nataka kufundishwa, tutamfundisha kwa kile kiasi ambacho wenyewe tulichokieka. Lakini sio kumwambia mimi sifundishi. Wakati wewe kitu unakijua mfundishe mwenzio mpaka zile njia zote, alafu yeye tena mwenyewe naye ameweza, atakwenda kufanya biashara, hakuweza basi, lakini wewe ushamsaidia. Huo ndo wito wangu.
Aidha, Bi Asma mtoto wa Bi Mwajuma anatoa ushauri juu ya vijana.
Kwa jina kamili naitwa Asma Abdurrahman Bakari. Mimi ni mkufunzi ambaye nimebobea kwenye ujasiriamali. Pia nipo katika sekta mbili, utengenezaji wa sabuni, scrub, shampoo, mafuta na vitu vingine. Pia ni fundi ambaye nashona nguo mbalimbali na design nguo mbalimbali za kike na za kiume. Nimejifundisha chuo cha amali Mkokotoni na nimepata certificate na sasa tunajiandaa kwenda diploma kwa ajili ya kuendeleza kusoma. Lakini pia ni mjasiriamali mkubwa ambaye nipo sekta mbalimbali. Pia kwenye maonesho yote nashiriki na nishakuwa mzoefu kama mnavyoona hivyo. Mafanikio niliyopata mpaka sasa hivi, kwanza biashara nzuri na soko pia ina faida sawa kwa sawa. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah. Hakuna mtu asitaka kuajiriwa serikalini. Watu wote wanataka kuajiriwa serikalini isipokuwa ndo nini huku na huku. Utegemee kazi serikalini na huku pia ujishughulishe kwenye kazi za mikono. Bila kazi ya mkono maisha sasa hivi ukiangalia na sisi wanawake hatuendi. Ukikaa umtegemee mwanamume kila wakati, maisha hayaendi. Lazima wewe mwenyewe ujishughulishe, utafute chako. Anashauri vijana wenzangu wasikae tu wakatulia wakasoma, labda ajira serikalini hamna, wasikae wakatulia wakategemea kazi za serikali, wakae wajishughulishe kwenye kazi za mikono, kwa sababu kazi za mikono zina faida na zina pesa. Unaweza hata ukajenga nyumba kwa hizi kazi za mikono, ukafanya mambo yako mingi, ukatajirika kwa sababu ya kazi za mikono. Kwa hiyo nashauri vijana wenzangu wasikae wakaboeka chini tu wakasema ajira hamna, ajira hamna. Wakae wajiajiri wenyewe. Kila kitu unafanikiwa endapo utamsikiliza mzazi wako. Bila mzazi huwezi kufanikiwa. Kama unategemea wewe maisha yako uendeshe wewe mwenyewe mwenyewe, hutofanikiwa. Lakini ukimsikiliza mzazi, mzazi anakuambia hili na hili, unamsikiliza, unafanikiwa. Bila mama, bila mzazi. Na ujasiriamali huu wa kutengeneza sabuni, mafuta, scrub, shampoo, lotion, hivi vyote kanifundisha mamangu mzazi.
Tunamalizia kipindi chetu kwa wito wa Bi Hadija na Bi Mwajuma.
Mie wito wangu kwa wazazi, tujitahidi na watoto wetu kuwasomesha mambo ya ujasiriamali, kwa sababu tukisema tusubiri serikali ni mtihani, tutampa mzigo mkubwa serikali, kazi zenyewe zinakuja ni chache. Kwa hiyo mimi naomba wazazi wenzangu, Tusomeshe watoto wetu mambo ya ujasiriamali, yako mengi. Mtoto ukimwona akili yake haiko kwenye huku sabuni, mpeleke kwenye piko, haiko kwenye piko, mpeleke kwenye kushona, haiko kwenye kushona, yani huu ujasiriamali uko mwingi sana. Na ujasiriamali sio mtoto kasharudi pale kusomea, ye mtoto kaenda kusomea piko karudi, ukamwambia ah, haya kaa tena utasubiri hao wateja, ile itakuwa haipendezi. Fanya hima mzazi, mtoto mfungulie sehemu, umwambie sasa kwamba hii ni kazi yako. Kwa hiyo mtoto pale atajua hii ni kazi yake. Maana kwa mfano kama huyu mwanangu nilomsomeshea IT designer, wangapi wana vyeti vya IT? Lakini hawajui nini wafanye, wakirudi wamekaa nyumbani, haifanyii kazi ile ya IT. Shafahamu. Sasa hiyo hiyo piko akirudi nyumbani, mfungulie, huna uwezo wa duka, umo mo nyumbani, lakini eka matangazo nje, tunachora piko, uone kama watu hawatokuja. Wa kwanza amekuja kuchora, kamuonesha mwenzi, maua mazuri, umechora wapi? Kwa fulani. Wateja wanaongezeka, wanaongezeka, ajira yako tayari. Kuliko kwa watoto wangu, kwa wanawake, akina mama wenzangu, tuacheni utegemezi. Tena kila kitu baba, kijora kimekuja baba, sijui mtoto karejeshwa chuo baba, sijui mtoto sijui skuli katakiwa kile peni imepotea baba, sijui tena. Yaani imekuwa baba, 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 baba. Utegemezi, baba anakuwa na mzigo mzito. Kuna TV nataka kulipwa, king'amuzi, maji, umeme, hivyo vyote vinataka mbali sijakutajia kuumwa na kula na kuvaa na kusoma. Yaani hizo tegemezi ziko nyingi, yani vitu vingi sana vimo katika familia. Sasa vote tukimtwika baba, ndo pale tunaposikitika wanawake tunakimbiwa, tunakimbiwa kweli. Kwa sababu mwanamume akiingia ndani tu, pesa ya chuo hajakaa vizuri, baba peni yangu mimi ilipotea hapo. Hajahema, manake baba sijui yani wanaume wanatutoka alfajiri, wanatuingilia usiku kwa kukimbia haya. Sio anakimbia mambo mengine, anakimbia haya. Anahiari akakae maskani mpaka anafika. Sasa hivi watoto washalala, mama mtu kashachoka naye kashajitupa, anarudi ndani. Kwa hiyo tukiwa na sisi wenyewe tunafanya zile kazi. Mambo mengi baba tunampunguzia. Hayo mambo madogo dogo, TV sijui nini sijui nini. Haya yote yeye mwache alete kula, makusomesha yale makubwa makubwa kidogo mwachie, lakini haya ya saizi saizi ya anasa anasa wacha tufanye wenyewe. Sijui taka, kaja mtu wa taka, nataka pesa ya taka, msubiri mwangu hayupo. Hii pia sio. Tufanyeni biashara kama hivi, mambo madogo madogo tuwaepushe. Ndio jukumu lake baba, lakini sasa hivi maisha mengi magumu. Kwa hiyo mambo mengi ukiyahesabu haya kwa mwezi, sijui hata shilingi ngapi zinafika, zote tutamwachia baba. Kwa hiyo nawaambia wanawake wenzangu, tuachane na utegemezi wa baba. Tujitahidi na sisi wenyewe mambo madogo madogo tusaidie.
Ninalowaambia wanawake wenzangu wachangamke, wafanye biashara, kwa sababu watu wengine wanaogopa kufanya biashara, wanasema pakuza mtu anakuwa hana, lakini ukifanya biashara, ukitoka nje sokoni, madukani, sisi tunakwenda tunapeleka na wanachukua kwa jumla, tunakwenda sisi wenyewe, wanachukua kwa jumla. Na usiogope, maana kama hivyo ninavyokuambia, mimi katika biashara yangu hii natumia sana asali kwa sababu nafuga nyuki mimi mwenyewe. Na mwanamke ukimwambia labda kafuge nyuki, anaona labda kama jambo la ajabu, ushafahamu. Hey, nyuki anafugwa, hey, nyuki anafugwa. Ah, mimi naogopa, ushafahamu. Kwa hiyo mimi naambia wanawake wenzangu hakuna cha kuogopa sasa hivi. Tufanye kazi, tujitume kwa kuendesha maisha yetu, kuwasaidia waume zetu pamoja na kusaidia watoto wetu. Wito wangu kwa wanawake wenzangu, tujikaze katika masuala ya ujasiriamali, masuala ya ubunifu, tusikae tu tukakaa nyumbani tukasema kazi hamna, kazi zipo, na tunasema labda kazi ngumu, lakini kweli kazi ngumu, lakini ukiwa ukawa una moyo labda tuchukulie basi hakuna kazi ngumu ambayo itakayo kushinda. Tusikae kitako tu tukabweteka tukasema tunamsubiri labda kama baba tu ndani alete, na hali ya maisha tunaiona hivi sasa hivi, watoto wanataka kusoma chuoni, wanataka upeleke pesa skuli, wanataka kupeleka pesa, na hali yenyewe ndio hii hapa tuliokuwa tunayo. Kwa hiyo mzigo wote ule ukasema unamwachia baba, kusema la kweli hali inakuwa si nzuri. Kwa hiyo wito kwa wanawake wenzangu, tujitoe, Tufanye hizi kazi, tusiwe wavivu. Maana mimi utaniuliza saa ngapi natafuta maringi, natafuta madebe hayo, ushafahamu, naotesha vitu hivi, nafanya pamoja na watoto wangu wote. Ukija hapa leo pana mchaka mchaka wa kufanya bustani, kwa unatukuta sote. Huyu kaleta dongo, huyu kaleta mbolea, huyu katengeneza taka, huyu, sote tunafanya shughuli hii, tunaotesha. Na ukija ukasema leo tunafanya sabuni, unatukuta sote na watoto wetu tunafanya pamoja. Leo tunakwenda dukani, dukani anakaa mtu mmoja, lakini katika kupanga, katika kushirikiana, kila kitu tunafanya pamoja. Kwa hiyo hata kama mimi na huyu mwenzangu Dida ni mama hatupo, watoto wetu wanaweza kufanya hizi shughuli zote na zikaenda vizuri.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.